Wako wapi?
Kukua? Baba.
Haya, ndugu zako hao. Haya, ungana nao. Hapa, ungana na ndugu zako.
Baba, kuna nini? Unajua mzee simuelewi kabisa.
Mambo ya kipumbavu.
Au umemchanganya?
Yaani nimewahudumia halafu bado mna chukua mabegi yenu haya
Tumetaka kumuua kwa lipi?
Baba tusamehe baba.
wote. Tokeni hapa. Wote nendeni. Mahuna, mimi ni baba yako na nina uwezo wa kukupasua. Sawa?
Baba tusamehe.
Haya, fika wote.
Baba tusamehe.
Toka, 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 toka. Mlinzi, fungua, fungua geti hilo. Fungua geti hilo, waondoke. Hapa mimi nilishachanganyikiwa. Pita hapo, pita hapo, nenda.
Tatizo nini baba?
Toka! Habari ya tatizo wewe si unataka kuniua. Haya, tembea. Funga mlango.
Bosi.
Mambo ya kipumbavu.
Uko na tatizo gani hapa sasa kufukuza familia yao?
Wewe hujui kama wanataka kuniua.
Ni matatizo huko kukaa kuongea na familia uko na matatizo. Basi kuacha kazi hapo. Sije kafukuza niko kukaa. Basi.
Ona paka familia nimeitelekeza, huku ni bata najilia, mapenzi kuyakoleza, na watoto wanalia, wao wakiulizana, wapi baba kaelekea, tukamtafuta basi. Kama kuniroga nimerogeka, kwake nimefika na nimeridhika.
Oh, Bwana Mahuna.
Ah, Moses.
Habari za siku bwana.
Ah, salama bwana.
Niambie.
Ah, safi.
Uko poa?
Habari za kazi?
Safi.
Ndiyo.
Umepajuaje hapa ndugu yangu?
Ah, nimeenda kule nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Ah, Maza akaniambia kwamba Moses sasa hivi bwana baba yake kufungua roji sasa hivi ndo anasimamia.
Sawa.
Nikaona moja kwa moja nifike mpaka hapa ofisini kwako.
Ndiyo. Basi karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Basi ngoja nizunguke hivi ili tuzungumze vizuri.
Sawa Moses.
Nashukuru. Ndio Bwana Mahuna.
Ndiyo.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Tangu chuo kule mwanangu hujabadilika, ushabadilika ile mbaya. Maisha ni au?
Okay, kawaida tu Moses, kawaida tu.
Eh? Basi karibuni tukae ili tuweze kuongea.
Asante.
Eh? Karibu kiti hiki hapa ndugu yangu uweze kukaa.
Unafikiri basi tuna muda hata wa kukaa?
Kwa nini? Basi mimi ngoja nikae ili niweze kukaa kuketi na ninyi ili tuzungumze mawili matatu. Japo tubadilishane mawazo. Karibuni sana ndugu zangu. Eh? Ndugu yangu, lakini mbona inaonekana kama vile hauko sawa? Shida nini? Au unasumbuliwa na kitu gani?
Moses bwana, tuna matatizo makubwa sana. Unavyoniona mimi hapa na ndugu zangu hawa,
Ndio.
baba yetu bwana katutimua nyumbani. Na yule mdogo wangu wa kike yule
Ndio.
aliumia. Baada ya kuumia hivyo tukaomba hifadhi kwa rafiki yake.
Ndio.
Nimekwenda kule nyumbani kwenu nikaambiwa kwamba haupo sasa hivi uko huku.
Na.
Ndio maana nimeweza kukufuata kwa msaada zaidi.
Ndio.
Sisi bwana, naomba utusaidie.
Mlikuwa mnaomba niwasaidie.
Moses bwana, baba katutimua, hafu kama mnavyojua ndo tumetoka chuo hatuna lamani yani.
Na.
Umeona? Afu vyeti vyangu vyote ndugu yangu mzee kazinda navyo, kaniambia nachoma. Simu ningeweza kuwapigia marafiki mbalimbali mwanangu, lakini simu kabaki nao faza na haelewi mtu. Kwa unavyoniona ujio wangu hapa, nimekuja unisaidie kikazi chochote mwanangu, mimi nafanya. Hata cha kusambaza vinywaji, aiza, hii kazi yote mimi napiga mwanangu, hata usafi napiga mwanangu. Unafikiri mimi wadogo zangu hawa nitawaweka wapi? Ile cha msingi ninachokuomba ni kitu hichi. Wadogo zangu hawa wape hifadhi mwanangu kule kwako. Wape hifadhi mageto kule.
Pole sana ndugu yangu kwa changamoto ulizokutana nazo baada ya kutoka kule. Natamani sana kukusaidia, lakini pia mi nimewekwa tu kwa ajili ya kusimamia mradi huu mpaka nashindwa nifanyeje. Lakini pia kwa swala la wadogo zako ningeweza kuwastiri, lakini kama jinsi unavyojua kule nyumbani vyumba pia vimebana. Kwa hiyo naumia na nashindwa namna ya kufanya, lakini nina kiasi kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya safari yako, lakini mengi zaidi tutazungumza.
Ili mradi tu umepajua, umepafahamu. Lakini katika kupafahamu tayari ni msaada tosha, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa tutakuja au tutakutana katika engo tofauti tofauti ili tuweze kujadiliana na ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ili tuweze kusaidiana, na kiasi kidogo cha kuweza kusaidia ndugu yangu ambacho kitakusaidia kwenye nani yako. Basi sawa ndugu yangu, karibu tena kwa wakati mwingine.
Sawa Moses, asante sana.
Naam.
Mimi nashukuru kwa msaada huu.
Ndio.
Wewe endelea na kazi bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Karibu tena kwa wakati mwingine.
Haina shida.
Haya, shukrani.
Asante sana bro.
Karibuni jamani.
Mama, mama, yo mama, mama yetu kipenzi mama, hey, hey. Pole mama, maisha ya bila mama ni magumu. Maisha ya bila mama hayafanani. Mama ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya
Rozi! Rozi! We Rozi!
Habari dada.
Una shida gani wewe?
Amna.
Hamna nini?
Niko namalizia usafi kwa hiyo.
Wewe. Yaani muda wote mimi nakuita eti unamalizia usafi? Hebu kaleta juice.
Ya moto ya baridi.
Yoyote. Lakini mbona unaanza kwa kufoka kiasi hicho? Huna sababu ya kufoka. Ongea taratibu, tueleweshane vizuri. Hata kama iko nje ya makubaliano ndio nimekubali ni sawa. Lakini sasa huna sababu hiyo. Sawa, nimekuelewa. Naomba unipe siku 3. Kuna sehemu nimemwagiza kijana wangu. Atakaporudi kila kitu kitakuwa sawa. Hem, nielewe basi. Hilo ndo jambo la msingi. Ndiyo, siku 3 tu kila kitu kitakuwa sawa. Kweli? Aya, sawa, nimekuelewa.
Mkuu, wale watu walikuwa ni watu wengi sana. Tumejitahidi kupambana ili tupate ule mzigo. Hatimaye wale watu wametuponyoka, wakabeba ule mzigo, hatimaye wamemwachia majeraha ndugu yangu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba tujipange upya mkuu. Unaonaje mkuu?
Kweli mkuu, wale watu walikuwa wamejipanga sana.
Matias.
Ndio mkuu.
Mbona unafeli?
Samani mkuu.
Lakini mkuu,
We! Matias, nimekupa kazi nyingi. Hujawahi kunifelisha hata siku moja.
Ni kweli mkuu.
Kwa nini leo?
Lakini mkuu.
Wewe, kaa kimya. Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Unaletea tabia zako za kike, unakaa unacheka cheka kama mpumbavu, ndio maana mnafeli katika kazi. Eh? Matias.
Ndio mkuu.
Nisikilize.
Sawa mkuu.
Yaani kwa hili umenikwaza, umenifelisha, yaani Matias.
Ndio mkuu.
Yaani katika siku zote nilizokupa kazi leo umenifelisha. Shida nini?
Mazingira mkuu.
Nisikilize Matias. Yaani sina mjadala nyie. Nipe silaha zangu na muondoke haraka. Weka silaha chini.
Karibuni.
Asante. Shangazi yupo?
Ndio yupo.
Tunaomba tuitie.
Karibuni.
Sisi tunaishia hapa hapa nje. Tunaomba tu tuitie shangazi.
Shikamoo shangazi.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Shangazi, najua unashangaa sana ujio wetu sasa hivi. Shangazi, baba bwana amebadilika, amecharuka na kuambia katufukuza nyumbani.
Nini?
Baba katutimua kama vile hatufahamu shangazi.
Subirini kwanza. Amefanyaje?
Baba katutimua nyumbani.
Shangazi, muelewe basi kakangu. Baba ametufukuza nyumbani kwetu, hatuelewi shangazi.
Stella yuko wapi?
Stella kabaki kwa rafiki yake na pia ameumia.
Sasa mnaweza vipi kumwacha mwenzenu huko wakati mnaona ameumia?
Unajua shangazi, baada ya ile purukushani ameamua baba. Sawa, baada ya ile purukushani Stella kaumia. Kwa tukaamua kuomba hifadhi kwa rafiki yake, umeona? Ili tuje kwanza huku kwako kukutaarifu kitu ambacho kinaendelea kwa baba yetu. Na mbaya zaidi shangazi, kinachoniumiza, vyeti vyangu vya kazi na simu yangu vyote vimebaki ndani.
Subiri chukua simu nikupigie.
Yaani shangazi, baba amebadilika sana.
Baba,
Na nahisi itakuwa ile changamoto ya mke wake.
shida ni mke wake.
Sasa mimi
Kaka kwema? Salama tu za hapo nyumbani. Samahani kaka. Mbona watoto wanakuja hapa nyumbani wanalalamika, wanadai kwamba umewafukuza? Kuna shida gani? Eh? Walitaka kukuua? Kaka. Sawa kaka, nimekuelewa.
Haina shida.
Shangazi.
Amesemaje?
Hivi nyie mna utimamu kweli? Yule ni baba yenu au sio baba yenu?
Shangazi, kwani yeye baba akakwambiaje?
We, hujanisikia nilichokuwa nakiongea? Kwa hiyo mnapata wapi ujasiri wa kutaka kumuua baba yenu?
Hapana shangazi. Ni uongo.
We na wewe ndo mkubwa wao, na inaonekana dhahiri kwamba wewe ndo umewashawishi wenzako mumuue baba yenu.
Shangazi, tusaidie basi shangazi.
Hapana.
Kwa hiyo mnataka kulisi mali kwa nguvu, si ndio?
Shangazi.
Shangazi,
Hapana shangazi.
Shangazi.
tusaidie.
Shangazi, sio
Shangazi.
Wewe, hebu
kweli.
Shangazi.
nisikilizeni. Nisikilizeni niwaambie kitu. Sasa kama mmeshindwa kumuua baba yenu, mnaona sasa mje mniue na mimi kwa kuwa sijazaa humu ndani mlisi mali zangu, si ndio?
Shangazi, tusaidie.
Shangazi, kwa nini hautaki kutusikiliza shangazi?
Wewe, hebu nisikilizeni.
Shangazi.
Yaani hivi ninavyoongea, Lazi, yaani sitaki kuwaona kwangu
Abe?
hawa watu hawa. Kuanzia leo sitaki kuwaona hapa. Kwa fungua geti watoke nje. Fanya haraka.
Shangazi.
Shangazi.
We!
Anakudanganya.
Lakini shangazi.
Toka, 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 toka. Sitaki kuwaona.
Sitaenda wapi?
Shapaniki tayari. Cha msingi tuondoke.
Yaani baba kashavuruga sehemu zote. Tutaenda wapi sisi?
Lakini shangazi,
Yaani hivi bado mpo mpaka sasa hivi? Toka nje!
Nitokeni nje basi.
Toka nje.
Kaka twende.
Lakini dada, kwani umefanya nini?
Wewe. Fanya yanayokuhusu.
hapa haina jinsi wadogo zangu. Tuangalie ukurasa mpya.
Ni sahihi. Cha kufanya tumfuate Stella. Tujue tunafanya nini.
Sasa kaka, mimi nashindwa kuelewa mpaka saa hizi ni lipi ambalo linaendelea.
Tusiwe na mambo mengi. Shangazi amesha paniki. Baba yetu kambandikiza sumu. Kwa hiyo cha msingi wadogo zangu tuondoke.
Ila sasa begi langu mimi nitaliachaje?
Begi gani?
Begi nimeacha, inatakiwa nilifuate.
We Michael.
Hapana.
Michael.
Begi na vitu vyangu vingi.
Wewe umeona shangazi alivyokuwa amepaniki. Unaweza ukawa na nguvu ya kufuata begi.
Hapana. Begi lazima nilifuate. Siwezi nikaondoka nikaliacha.
Blaza, sikiliza sasa.
Tuondoke bwana. Wewe unanisikiliza mimi au?
Hapana. Acha nikachukue begi. Nakuja faster. Sichelewi.
Wewe naye sikiliza.
Hilo begi achana nalo. Kwani ilikuwa na nguo ngapi? Si nguo nne tu. Tuondoke bwana.
Kaka hapana. Hapana kaka. Begi langu siwezi nikaliacha mimi.
We Michael.
Niende.
We Michael.
Kwa hiyo wewe ndio umeamua kuja kushindana na mimi, si ndio?
Nimefuata begi langu.
Toka nje.
Nipe begi.
Toka nje.
Nataka begi.
Atoka nje.
Nipe begi.
Toka nje.
Nataka begi.
Michael! Michael!
Sisi tulijua eti ndugu hawatotutupa tena, tukajiwekea imani eti baba atatutunza. Kumbe sivyo tulivyozani, wale ndugu leo wametukana. Ona na yule shangazi leo kayapoteza maisha ya mdogo wetu. Tunalia lia, tunamkufuru Mungu, ni bora angetangulia baba. Wadogo zangu wanalia sana, sina cha kufanya.